Lakini what I'm saying, let us be realistic, let us advocate for that which is truthful. Tumeona mengi na tunajua ni chama gani kinataka kutumiwa hapa Ukambani ndio Kalonzo wetu awe anaonekana ni kama Ukambani is divided simply because kuna watu wanasema wamekimbia ile mlengo ingine. Waziri alikuwa hapa, tukiwa na gavana, privately tulimwambia, publicly tulimwambia, this region is not divided in whichever way. At national level tuko na Kalonzo Musyoka. At the county level tuko na governor Wavinya Ndeti. Hayo mengine tunaweza zungumza, lakini kuna vitu zingine we will not negotiate because they are not negotiable. Hawa wanajaribu kufanya wale county assembly, Mungu ako na nyinyi, kwa sababu walijaribu juu chini, kati yangu na gavana wakajaribu, hiyo ikashindikana. Sasa wamekuja kwenu wale watu wa tumbo. Gavana, ni kweli hujafanya kazi because kuna kazi ingine, kuna timu ingine ilienda Malindi na ile kazi ya Malindi hiyo najua uwezi, na hiyo hujafanya na uwezi fanya. So wakati watu wanasema kuna kazi hujafanya, we kwanza before you tuanze kusema umefanya, kwanza tuulize ni kazi gani, ama ni aje? Lazima tuulize tujue ni kazi gani, kwa sababu kuna ingine hawezi fanya. So gavana, relax. Na kwanza wakianza, by the way, wewe umezaliwa hii Machakos, uko hapa Mavoko, umekuwa mbunge hapa hii Mavoko na Kathiani, nini wanaweza kukuambia? Nimetembea na wewe hii county, wananchi hawana shida, isipokuwa wale watu tumbo kubwa, na ukiangalia akili hakuna. Sasa kwa nini, why do you bother about such people? For what? There is no need. Kwa sababu akiongea kule na kuna watu wachache wamewalipa wapige makofi. Sasa siwachane na hiyo mtu. Wananchi ni hawa na uko na wao. You need not to worry at all, at all, because first and foremost Mungu ako na wewe. Alafu wananchi. Senator, take note of this. Nimetumwa kumwakilisha gavana katika Council of Governors meeting kule Naivasha. Part of the presentation ile ilifanywa pale, and I shared with the governor, since devolution, hii nchi imekusanya pesa yake ya hapa ndani 27 trillion, and it is only 3 trillion ile ambayo imeenda kwa ugatuzi. That is, national government so far iko na 87% imechukua hiyo fedha. 12% ndio imeenda kwa the 47 entities. Wakati tunaambia governor na tunasimama tunasema fanya hii, fanya hii, sasa tufanye na nini? Si tung'ang'ane jameni, tumuombe Ruto aheshimu ugatuzi ule uliopo katika katiba yetu. Ndio at least hata wakileta 15%, governor will be in a position to do a few things here and there. Let them devolve everything. It is not only roads. Today agriculture ndio iko na pesa mingi kule Nairobi kuliko wa agriculture ya county hapa. Health the same, water the same. Tuombe serikali hii, na niliwaambia siku ile ingine, wasipofanya, Kalonzo is on the way. Na Mungu yuko. Mungu halali. Mungu halali. Because we need to do development, and the development that is even.